I have taken the decision to take a break from elective politics. I have decided that I will not be seeking for any appointive position whatsoever. However, I will remain available to my country in future should an opportunity arise to seek leadership positions that may be available at the national level in the future. That future, I don't know when it will be.
So there are many theories, stories, propaganda, hypotheses on why the current deputy president Kindiki ameenda chini ya maji. The guy has gone silent. Some are saying that he is receiving electric slaps. I don't know if it's true, but let me give what myself I think with my analysis. The reason why I think Kindiki has gone silent is because of what is going on in this government. And given a chance, that guy can even resign. The abductions. I know when he was interior, so many people are still were abducted. And I remember in one case when there were demonstrations at ODM, that he was reluctant to act with force, so much force, until some of the people in Kenya Kwisha said that Kindiki is incapable, he must resign. I'll tell you where the story is heading. The other day, when Kindiki was grilled in parliament, now to be the deputy president, and he was asked, "Tell us about the excessive use of force and abduction." You remember what Kindiki said? Kindiki said, "Kila mtu, kila mtu abebe msalaba wake." Now, the abductions that are happening are happening even to his home ground, where he should be receiving a lot of support, Mount Kenya East. Huko ndio demonstration za abductions ziko. That is one of the reason Kindiki is going silent. Why? Number one, Kindiki is a lawyer. I think he's a criminal lawyer. And he was so much involved in the cases of the ICC because he was Ruto's lawyer in ICC. So Kindiki knows how events can turn against you in such a scenario where it involves shedding of blood, abductions, and killing of people. He knows how things can turn very easily on him because he was there. He knows events. This event can lead this to this event. It can lead to this event. It can lead to this event. Again, you remember Kindiki used to work, I think as a secretary in Martha Karua's office on mambo hizo about criminal lawyers and everything. So Kindiki knows very well where these events, all of them, they can culminate to you as a, ulikuwa deputy president, ukaanza kusema hizi vitu za abductions, you are the interior, people were killed, a lot of people, the abductions were done, and things can lead my day to his office. So that is one of the reasons myself I think Kindiki has gone silent on these things, because he knows things can turn against him anytime. And as a lawyer, he knows a solid case. Time alikuwa interior, how many people abducted, how many young kids were killed. Now he is the deputy president. Things are happening in that manner. Watoto watu wanakosekana, ni watoto. You know, again, kitu inakuuma at these abductions inafanyiwa watoto, children. Mimi hata Moi sikuwa isikia ati ana abduct children. He was fighting with his age mates. Akina Koigi, ya, akina Matiba, akina Jaramogi. But this regime is abducting kids, watoto. Wanashikwa na wazee, mpaka unashindwa, is this a cursed regime? That is one of the reason. And I will tell you another one that I'm confirming. If that one, I confirm it's true, I'm telling you, hata Kindiki will be cooling his heels in Marimanti, Tharaka Nithi. I'm confirming. Let me first confirm those news. But that is one of the reason I think Kindiki is afraid and he's thinking like, "Ah, I made a mistake. This regime, it's not going the right direction."
Kuna story fulani nimekuwa nikicheki ati Kindiki anaweza kuwa alipigwa kibare na Farouk Kibet.
Even on his personal personal growth as a person.
Na unajua mara mingi ukianza kusikia marumors ziukwanga ni ukweli. Jua tu ukiangalia ile design yenye walichuja Gachagua ilianzanga tu kama rumors rumors, hata Gachagua mwenyewe hakuwa anaamini ati hiyo motion hata inaweza pelekwa kwa bunge, si ikapelekangwa na ikapita. Na sasa una imagine kama mse kama Kibet DP mzima anaweza kwa bare, hiyo inaacha wapi ama citizens wengine? Na unajua sana nimetry kuimagine zile ma circumstance zenye anaweza kuwa alipigwa kibare under. Juu of course ndiye apigwe kibare lazima ikuwe walikuwa in close Proximity, yani design anaweza akistretch tu hivi anaweza mpiga hiyo kibari. So na try kuimagine hii scenario inaweza kuwaje. Kitu ya kwanza, labda Kindiki alienda kucheki Ruto kama hajaambia Kibet. Na unajua hiyo chain inakuanga, chain yoyote yako ya kutoka kwenda kuona Ruto inakuanga lazima ianze na Ruto, alafu Kibet, then sasa from hapo ndio watu wengine wanakuja. So labda yeye alienda ile direct. Sasa ndio vile labda walilink pa pa pa, kapigwa kibari. Kitu ingine labda sawa anaweza kuwa alikuwa amekaa hivi kwa meeting, then sasa anaambiwa, wewe sasa unajua vile umekuja hapo hivi from Mount Kenya, unafaa kuingia huko hivyo mtaani kwako uende kuuza agenda ya Mount Kenya. Sasa yako zile za sasa ndaje kuuza agenda ya Mount Kenya na wenyewe mnapiga ma abductions pa unajibisha nani, unacheki? Hiyo ni circumstance ya pili yenye inaweza kuwa alipigwa kibare. Then ya tatu ni kuna hii media interview yenye alipiganga Kindiki alipiga, I think towards 2 weeks before tumalize 2024 alipiga. Then sasa kwa hiyo media interview, kuna maswali alisetiwa za Gachagua akiulizwa nini na nini na Gachagua, na yeye sasa alikuwa anamterm zile za is my very good friend and my good friend and brother. So unacheki labda ile side walikuwa zile za yani wewe tunakutuma kwa media interview then unaenda kusema vitu zako pa. But sasa hizi zote ni allegations. But sasa hata zikikwanga allegations, unajua rumors mazee ukiona zinazunguka inaweza kuwa ni ukweli. Sasa swali ni basi ako wapi basi DP? Juu sasa unacheki wase wanamtafuta, alafu sasa unacheki inakuwa ni ngori kumpata. Juu hata unacheki zile picha fulani zenye inabaki ingi hao ametengeneza zile za Happy New Year, zile maposta anajiweka hapo nini ya kuweka, yeye alikuja tu akajiandika hapo ati Happy New Year. Then sasa unacheki Kindiki amemake post fulani, si Kindiki, anaitwa aje huyu Itumbi, amemake post fulani pale hivyo akisema hapana, ase wako fiti na mwache hizo mambo za kusema anaweza kuwa alikuwa amepigwa kibari, azina hakuna story kayo, ase wako poa, ni vile sasa yako kando anapiga tu mashughuli zake. But sasa ujue kitu moja na Kindiki, Kindiki ni softy. Unacheki, yes, si chuma kama vile Riggy G alikuwa anajiita. Juu unacheki 2022 time fulani pale hivyo, time yenye waliendanga meeting wakabonga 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 wakitafutanga DP akakosa kuchukuliwa. Juu yeye aliendanga akaresign, hata akaandikanga kwa X yake akasema ni aje, mimi nimejichuja, nimetoka politics na mimi nimeenda kuchill na hizi vitu nimerudi nimewacha. So saa hizi itakuwa ni aje, atawacha na hii kiti ya DP mazee ni ngori ama ni aje, ama hizi vitu zote zinaweza kuwa zinapigwa ndio tusahau kuhusu kiti ya DP, as in iko irrelevant. Juu kama saizi, hebu nikuulize, wewe unajua DP wa Uganda anaitwa aje? Hebu niambie bila kugoogle.
This is for entertainment purposes only. So family, imagine Nabii has kosanad with his deputy professor. At first, there were rumor mills going around. There were rumors going around for the last couple of days that Professor had refused to follow instructions on one or two things, and Nabii had been upset because he hasn't been able to pull the crowd or bring in like the Murima people and all this stuff. But Kindiki missed the New Year celebration in Kisii. Everyone was waiting to see if he'd show up or not. Apparently, they even clashed with Farouk in State House a couple of days ago. Guys are saying Farouk might have slapped Professor. Imagine. But Kindiki not showing up to the New Year celebration in Kisii says it all. And they're even saying his wife is on blood pressure meds because things are so thick. Guys.